Hello mwanafamilia wa channel ya Bio Media, mambo ni gani? Mambo ni poa eh? Kwa upande wangu mimi niko vyema sana na tayari nimejidhatiti katika kukuhabarisha yale mengi ya kihabari ambayo yameweza kumake headline kunako mitandao ya kijamii. Leo tunaangazia taarifa kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi. Amemkalia kutikavu Msigwa, avunja ukimya, amjibu serikali inajua kila kitu, hata ukiwa nje ya nchi tutakuchukulia hatua. Bana. Huyu ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ambaye ameibuka na kutoa ufafanuzi mzito kuhusu juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukabiliana na vitendo vya makosa ambavyo vinatendeka ndani na nje ya nchi, pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Anazungumza kupitia mahojiano maalum kabisa ambako Msigwa anasema serikali ina uwezo mkubwa kiukweli wa kufuatilia kwa karibu kabisa kila ambacho kinajiri, hususan makosa au kauli ambazo zinakiuka sheria, iwe ndani iwe nje ya mipaka ya Tanzania, kupitia majukwaa ya kidigitali serikali inaweza kufanya hivyo. Ni sio mwingi wa maneno, nipite na nukuu ya bwana Msigwa anasema, nataka niseme kwamba serikali inajua kila kitu kinachoendelea. Tunaweza kupata taarifa na tunaweza kumfikia mtu yeyote hata kama yuko nje ya nchi, alisema kwa ukali Msigwa, msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania. Lakini pia alieleza kuwa mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari vya kidigitali vinatoa fursa kwa serikali ili kuweza kufuatilia mienendo na kauli mbalimbali, jambo linaloiwezesha kuchukua hatua pale tu inapobainika uvunjaji wa sheria au uchochezi wowote ule, si ndio? Lakini kauli hiyo imekuja wakati ambapo kumekuwa kiukweli na ongezeko la matamko ama maudhui ambayo yanaibua hisia kali kutoka kwa baadhi ya Watanzania waliopo nje ya nchi, hasa kupitia majukwaa yao ya mitandao ya kijamii, ingawa hakumtaja mtu moja kwa moja, lakini onyo hilo basi limeonekana kuelekezwa pia kwa watu maarufu mitandaoni kama Mange Kimambi, ambaye kwa muda mrefu amekuwa akitumia mitandao yake ya kijamii kutoa maoni na tuhuma dhidi ya serikali iliyoko madarakani. Lakini pia Msigwa anasisitiza kuwa serikali inalinda anga la taarifa na kwamba mtu yeyote atakayekiuka sheria hata akiwa nje ya nchi anaweza kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi na mikataba ya kimataifa. Msigwa anasema tunalinda anga letu. Mtu yeyote anayefanya makosa anaweza kufikiwa. Hii nchi yenye utawala wa sheria, so tunaweza tukakufikia. Aliongeza kwa kuzungumza hayo Msigwa, na kauli yake inaweka bayana msimamo wa serikali kuhusu matumizi ya mitandao ya kijamii na inalenga pia kuhimiza uwajibikaji, maadili na uzingatiaji wa sheria kwa kila Mtanzania bila kujali mahali alipo, hata kama awe wapi, basi anaweza kafikiwa na sheria ikaweza kuchukuliwa dhidi yake. Huyu ni mwanadada Mange Kimambi, lakini pia mwanadada Rachel na wengine kibao ambao onyo hili linaonekana limeelekezwa kwao moja kwa moja, watu ambao wamekuwa ni nje ya nchi, wazaliwa wa Tanzania, lakini pia wamekuwa wakitumia majukwaa yao ya mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa ajili ya kutuhumu serikali iliyopo madarakani, kukosoa na kuhimiza wananchi vitu ambavyo pengine vinaweza vikawa si vizuri, si ndio? Mimi ni Official Rose D na ninatamatisha. Una maoni gani katika hili? Unaweza kuniandikia kunako comment section and then nitaweza kuangazia kwa upande ama kunako next video.